Adui zetu ni adui za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana anatuambia kwamba ako kinyume na irizi zao, ako kinyume na mipango yao, ako kinyume. Ndio maana Daudi anasema ya kwamba mimi ni mzee, nilikuwa kijana, sijawahi ona mwenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba mkate barabarani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama Mungu anamtuma Hezekia anamwambia enda uambie ole wao, na anasema pale chini ya kwamba mimi ni kinyume cha irizi zao. Mimi ni unajua, mtu ambaye anamtumikia Bwana hata kama mambo ni mazito, na hatutaki mambo ikiwa mazito katika maisha yetu. Tunahitaji fedha, tunahitaji maisha mengi, tunahitaji fedha, tunahitaji afya. Hata kama mtu wa Mungu hupitia hapo, unajua kama vita hakuna, hatuwezi tukajua tunaenda aje. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama mbweha wako hapo, lazima tung'ang'ane nao, lazima tuwapinge teke, ili hata wakitufuata tuwe mbele yao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo lazima hata sisi watu wale ambao tumeokoka, lazima tuangalie mambo kwa macho ya kiroho. Lazima tuongezee imani yetu, lazima tuongezee maombi yetu, lazima tujiepushe na watu wabaya. Hautaambiwa hiyo shimo iko na mnyoka na uende uingize mkono hapo, utaumwa. Na utaambia Bwana nilinde, kwa sababu umeambiwa hiyo shimo iko na nyoka na wewe uende uingize mkono hapo, utaumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ukiambiwa hiyo shimo iko na nyoka, kama hapo ndipo kuna barabara, utapitia hapo ukijua kuna nyoka, utapitia hapo ukiwa umepingana vita. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna askari aendaye vitani bila bunduki, maana anajua adui dakika yoyote anaweza akatokea. Kwa hivyo sisi watu ambao tumeokoka lazima tuvae silaha za vita, kutaka kuonyesha kwamba tuko tayari kwa vita, tuko tayari kupingana, hata kama ni nini, tuko tayari tupingane, kuwe kile kitakuwa, lazima tutakuwa tayari tupingane. Haleluya! Lazima hawa mbweha Bwana nao akiwaondoa, lazima na sisi tuangalie vile tutajipenyeza tupitie katikati yao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lazima tuangalie wale mbweha ambao wameingia katika maisha yetu na hawatupeleki katika mitaratara ya Bwana na hawaendi sawa, wanatuondoa katika njia za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno linakuja zuri kabisa, lakini kwa sababu kuna mbweha wanakuja hapo, wanakuondoa katika lile neno. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kila mtu ni matumaini yake akutane na Bwana. Kila mtu ni matumaini yake kama neno limekunja aweze kukutana na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama kila neno lingekuwa linatimia katika maisha yetu, hakika yake hatungekuwa vile tulivyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu anatumana neno anasema nitawawekea karamu ya vinono, lakini kwa sababu kuna mbweha. Na unajua mbweha inaweza ikawa si mtu kama mimi. Mbweha inaweza ikawa hata ni madhabahu ya kwetu inanipinga. Inaweza ikawa mbweha yani ni kwa ploti mbweha, yani mbweha wamejaa kila mahali, kazini. Si nilikwambia mke wangu alienda akapata mavi imewekelewa kwa kibanda, mavi iko hapo. Hao ni mbweha wametumwa ili kukupinga. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni watu wengi huenda mtu anasema mimi nilikuwa nimeteleza na Bwana akanilinda. Ni mbweha wamejaa kila mahali. Nilikwambia mwanadamu aliniuliza kinonda kama kinonda imetoa damu au bado ni mbweha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tutaangalia kwa macho ya kiroho, tuangalie wale mbweha ambao wako katika maisha yetu, tuangalie vile ambavyo Bwana atatuwezesha tuepukane na mbweha wa aina hiyo katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nayo ni kwa nini? Ni kwa kupigana vita, vita ya Mkristo, vita ya Mkristo si kwa kufunga leso wamama, si kwa kufunga leso kwa kiuno na kusema tutaonana na yeye, si kwa kufunga leso na kusema tuko na yeye, si kwa kuvaa trouser hata kama uvaangi useme ninaenda kupingana naye, maana nikivaa sketi atanishika vizuri, nataka nivae trouser tukapingane naye. Hiyo sio vita. Vita ni ile ambayo unapinga magoti, unamwambia Bwana kuna mbweha wako hapo, na Bwana wewe ukawaondoe. Bwana Yesu apewe sifa. Si kama mimi mwanaume ninaenda nikikunja ngumi nasema ni mkonango miemone mwanange.
Haleluya. Nitampinga ngumi moja kwa kichwa, hata hiyo kichwa ni bonde bonde. Sio ile vita ambayo tutapingana, ni kuingia kwa magoti na kuingia kwa mfungo ili tupingane vita hizi. Bwana atuondolee boya, Bwana akatuondolee boya hata katika kazi yetu. Bwana akaondoe boya kwa madhabahu yake, akaondoe boya kwa kanisa lake. Bwana aondoe boya, maana wanazuia watu wa Mungu kupenya. Haleluya. Mimi nikisoma hii maandiko, unajua kuna vitu zingine sitakangi kusema, kwa sababu mimi huonanga nikisema ni kama watu watasema ni kujiinua, watasema ni nini. Niling'ang'ana nikwambie, kuna maandiko nilikuwa nimesoma, nikasoma maandiko, nikalete message hii, nikaandika hii ingine, nikatayarisha hii, lakini kitu ya kushangaza ile message yote nimetayarisha kutoka Monday, hii message niliipata jana jioni kitu saa 4 hivi. Ninang'ang'ana nilete hii, lakini hii nasikia nikiwa na kitu kwa kichwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati niliposoma maandiko haya, wakati nilipoisoma nikarudisha akili yangu nyuma, vile mambo huendelea na vile mambo inaendelea na vile mambo itaendelea, nikaona hakika watu wa Mungu, ile vita ambayo iko mbele ya watumishi wa Bwana, ile vita ambayo iko mbele ya watu ambao wanajiita Wakristo, ni vita ambayo kama si kwa kujitoa hatutawezana nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama sio vita ambayo tunasema wacha tufunge mishipi yetu tuingie katika vita, hatutawezana nayo. Tutabaki hapo tukijiita Wakristo na tutabaki hapo tukilia, tutabaki hapo tukipingwa na madhabahu ya kule tumezaliwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo ile vita iko mbele yako, laiti ungalijua, ungejifunga mshipi vizuri na useme sasa niko tayari. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tunafanya kazi kule tunafanyanga, unapatanga mtu amejifunga vizuri, maana anajua mahali anaenda. Hawezi akafanya na zile nguo ameenda nazo. Ubadilishe hizo, uweka hizo kando, unavaa zingine, kwa sababu unajua mahali umeenda. Kwa hivyo naye Mkristo, mtu ambaye anajua mahali anaenda, lazima nawe uvae kiatu kingine, uvae mshipi mwingine, uvae manguo zingine, ili uweze kupingana vita. Ile vita iko mbele ni mingi sana. Mimi ndio ninakuambia, unaweza ukaona ukaangalia ukaona mambo inaenda sawa, lakini ile vita iko kwa watu wa Mungu, ile vita iko kwa watumishi wa Bwana, ni vita ambayo kama si kwa kujitoa na Bwana atuhurumie, hatutawezana nayo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaweza ukaona hatutakwaruzana, unaweza ukaona hatutaongeleleana, unaweza ukaona, lakini ukifungua macho ya kiroho utaona mtu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kile uzuia watu ni madhabahu ile ya watu kule wamezaliwa, ni madhabahu ya watu kule ambao wametoka. Unapata kama wewe ni Mkristo, for example, kama mimi ndiye huingia kwa madhabahu, tuko vijana watano na wasichana sita. Mimi ndiye mwanaume ambaye huanga tu ninafuatilia mambo ya Mungu. Sasa kama ile madhabahu ya watu wa kwetu yote ni kama ikiniangalia, sasa mimi nisipopingana vita itanishinda, lakini kama nitapingana vita, Bwana Yesu apewe sifa sana. Nikikupa historia ya kwetu unaweza ukanihurumia, unaweza ukaanza kusema ama ukajiuliza kwa nini ananga kitambi. Sina kitambi, maana vita ni mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Vita ile iko kwetu, nilipata babu yangu ameoa shosho wawili, mmoja ni mchawi akiwa na uganga, mmoja uchawi na uganga, mwingine ni mchawi, mwingine ni mganga. Kwa hivyo wanganga wawili na mchawi. Hiyo bado ni madhabahu inanifuata. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukiangalia hata wewe kule umeoa bado kuna madhabahu iko huko. Kwa hivyo hata hiyo bado inakufuata. Kwa hivyo usipoangalia hiyo vita hutawezana nayo kama hautavaa. Kwa hivyo siri nimekuimbia ya kwamba ni kuvaa kiatu kingine na kupingana, ni kama hutawahi pingana tena. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kupingana kama hutawahi pingana tena. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hata tumaandui twingine unaona kwa ploti, unaona wapi, bado wanatumia hiyo mlango tu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumaandui twingine unaona kwa ploti, unatuona kazini. Hiyo ni ya kupinga teke tu, kama madhabahu ya kwenu haiwasumbui. Kama madhabahu ya kwetu hainisumbui. Kule kazini ukiniletea nyoko nyoko, mimi nakupinga teke. Si kwa kukupinga na miguu.
Kwa sababu nishashinda madhabahu ya kwetu, nikishinda ya kwetu hata hiyo ya kazini haiwezi ikanisumbua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila mtu akishinda madhabahu ya kwao aionyeshe moto. Hata hiyo ingine kule kazini, wapi waweke mavi, waweke nini, hawatakuweza. Utakuwa unaambia Bwana, hii nimeondoa, na wanaondoka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo lazima tuangalie vitu kwa macho ingine. Unajua ile shida inakuanga na watu, ninapomalizia, shida ile inakuanga na watu ni kuwa wewe unakimbizana na mtu umekutana kwa ploti, wewe unakimbizana na mtu umekutana kazini, wewe unakimbizana na mtu na unjui ya kwamba ule mtu anatumia mlango gani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hii ni mambo ya kiroho. Hii ni mambo ya kiroho. Ile mlango wanatumia si ati wanatumia mlango ingine, si ati wako na nguvu sana ya kwamba wanaweza wakupinge ufike mahali umefika. Ile mlango wanatumia ni ile vita ambayo iko kwenu, unapingwa usimtumikie Bwana. Mbweha wametoka kwenu. Kwa hivyo tumbweha twingine tunatoka mahali tunaambiwa na hizi mbweha za kwetu, twende twende tukakapinge. Zile mbweha ziko kwa ploti zimetoka kwa ile madhabahu ya kwenu, ndio zinaambiwa na hizo mbweha za kwenu ya kwamba twende tukampinge, na wanaandamana, maana lugha yao iko sawa, maana lugha yao inaelewana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo tuangalie sana, vita ni mingi, watu wa Mungu. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza tuseme, for example, wacha nipeane example na mimi. Mama Kale anaweza kuwa kuna kitu nafanyanga na ananilaumu na ananilalamikia, anasema huyu mume wangu afadhali hata niwachane na yeye, afadhali hata niende kwetu nikakaa yuko, lakini ikuwe yeye ajui si mume wake shinda. Bwana Yesu apewe sifa. Mume wako si shida, mke wako si shida, mbweha, mbweha wa nyumbani. Haleluya! Kwa hivyo tukijua kupinga mbweha za nyumbani, tusiambie mbweha, nyinyi wa kwetu nyamazeni, niachwe niking'ang'ana.